Wa nafasi mbalimbali. Jitihada zinaonekana ingawa zinasuasua sana. Hadi leo kwa ngazi ya ubunge toka mfumo wa chama kimoja, kama isingekuwa kipengele cha viti maalum, bunge letu lingekuwa na wastani wa wanawake wa bunge 6% mpaka 7% tu. Toka uhuru mpaka leo hii wanawake, kama isingekuwa hivi vya upendeleo viti maalum, tungekuwa 6%. Kwa hiyo hii ni idadi ndogo mno ya kutia aibu kwa nchi kama yetu. Kwa hiyo kama upendeleo tumepata 6% si haba, 30% ndio hiyo tuliyopata upendeleo, 30% watakuwa wanawake. Sipendi kutumia neno hata upendeleo, naona kama ni kudhalilishana. Tafsiri yake ni kuwa sisi bado tunatoa ndoto ya usawa wa kweli kwenye mambo ya siasa. Tanzania ni ndoto. Hawa walioko kwenye viti maalum wanaogopa hata kuingia kwenye kugombea kule. Sasa hii ni kitu gani? Mimi nasema ni ndoto. Kwa hiyo hatuwezi kujidai kwamba tuna usawa wa kijinsia kama hatuwezi kuchaguliwa na kuchagulika na watu ambao wanatupa demokrasia. Hatuna hivyo.
Mwaka huu ni wa uchaguzi. Beijing nilikuwa nimekataza watu kulalamika. Tulikuwa kina mama, nikasema inatutia unyonge. Miaka 27 hatulalamiki, tunatenda. Mwaka wa uchaguzi, tuelewe cha kufanya. Tunachagua kwanza wanawake wenye uwezo, sio mradi mwanamke, mnasikia? Wanawake wenye uwezo ili waingie katika mjengo, sivyo?